Sababu tano zitakazofanya mama mkwe akuchukie na hajutie kwa nini mtoto wake ameoa bomu. Ni muhimu sana kutambua kwamba kuna sababu ambazo huwa zinapelekea mama mkwe kuweza kumchukia mwanamke ambaye ameolewa na mwanaume, na hizi sababu zina mashiko makubwa ambayo kwa kawaida ni kwamba huyo mwanamke amekuja kuharibu familia, lakini ni sababu ambazo asilimia kubwa ya wanawake ni wanawake ambao wanakuwa hawana upendo kutoka ndani ya nafsi yao au wamekuja kwa ajili ya kuchuma pesa kutoka kwa huyo mwanaume. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizi ndizo sababu tano ambazo huwa zinapelekea wanawake waweze kuchukiwa na mama mkwe au sababu ambazo huwa zinapelekea mama mkwe kumchukia mwanamke ambaye ameolewa na mtoto wake. Sababu ya kwanza ni kuonesha dharau kwake au kwa watu wengine. Unapoonyesha dharau kwa mama mkwe moja kwa moja au kwa watu wengine na yeye yupo anaziona hizo dharau, ni sababu moja ambayo au ni sababu mojawapo ambayo itapelekea mama mkwe akuchukie mazima, kwa sababu unaonyesha kwamba hauna utu, kwa sababu ya kumdharau kwamba huenda yeye ni maskini au huenda yeye amekuja kwa ajili ya kutegemea kitu fulani kutoka katika hiyo nani, kutoka kwa mtoto wake au kutokana na mtoto wake kumdharau mama yake, na wewe umechukua hiyo nafasi ya kuweza kumdharau yeye au watu wengine. Ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya sababu ambayo itapelekea mama mkwe akuchukie mazima na kujutia kwa nini mtoto wake ameoa bomu. Na pia sababu nyingine ambayo itapelekea mama mkwe akuchukie ni kuonesha dhahiri kwamba haupendi ndugu wa mwanaume kutokana na matendo. Ni muhimu sana kujua kwamba unapoonesha kwamba unachukia ndugu wa wanaume kwa matendo, fahamu kabisa kwamba mama mkwe atakuchukia au itakuwa ni mojawapo ya sababu ambayo itapelekea mama mkwe akuchukie kabisa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hiyo. Na pia sababu nyingine ambayo itapelekea mama mkwe akuchukie ni kuvujisha siri za familia na kuzipeleka nje. Ni muhimu sana kujua kwamba kila familia ina migogoro. Unapokuwa wewe mwanamke unavujisha siri za familia unazipeleka nje, hii ni mojawapo ya sababu ambayo itapelekea mama mkwe akuchukie kabisa katika hiyo ndoa, na anaweza akajutia kwa nini mtoto wake ameweza kuoa mwanamke bomu. Na pia sababu nyingine ambayo itapelekea mama mkwe akuchukie ni kumzungumzia mabaya ya mtoto wake kwa watu au kwake. Ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo huwa inapelekea mama mkwe kumchukia mwanamke pale anapokuwa anamzungumzia mtoto wake vibaya kwa watu au moja kwa moja kwake. Ni muhimu sana kufahamu hilo, kwa sababu kama unajua yani, unajua maana ya upendo kwa yani upendo wa mama na mtoto. Kwa hiyo unapoenda kuzungumza mabaya kwa mtoto wake au unapoenda kuzungumza mabaya kama umemsingizia au kama ni kweli mabaya kwenye jamii, hii ni mojawapo ya sababu ambayo itapelekea mama mkwe aweze kukuchukia. Na pia sababu nyingine ambayo itapelekea mama mkwe akuchukie ni kuonyesha wazi au kuonyesha matendo ambayo yanaonyesha kwamba haupendi anapokuja kuwatembelea au anapoishi hapo unapoishi, yani haupendi anapokuja kuwaona au unavyoishi naye. Ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inapelekea mama mkwe kuweza kumchukia mwanamke. Kwa hiyo hizi ndizo mojawapo ya sababu ambazo nimeweza kuzitaja ambazo zinaonyesha kwamba au ambazo huwa zinafanya mama mkwe kuweza kumchukia mwanamke na akajutia kwa nini mtoto wake ameoa bomu. Kama unahitaji ushauri, kama unahitaji kupata video za faragha, kama unahitaji kuweza kupata chai ambayo itakusaidia kufanya faragha au kilainishi, hakikisha unanicheki WhatsApp. Kumbuka pia unaweza kupata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika ndoa sahihi au katika mahusiano sahihi. Nicheki WhatsApp kwenye namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania anza na jumlisha 255 713 72 87 36.